Tunaangalia beho mzini hako uwe anaza kufa bangi kila siku za njama zinatengenezwa mzini hako uwe unyemere difwiri kunena kwenda piga ripoti kwenda kwa chifu kwenda polisi gonyo mala vigomesheni vinda goma kavigo. Vikara hii kazi hii si kazi ya chifu akei, hii kazi hii si kazi ya Mwayele akei, hii kazi hii si ya polisi hakei. Hata sisi kala kafenzi kulaumiwa kisha lazima fuime ndo gaga mautu ganonge gaga. Ndio sababu nikasema nataka wale stakeholders ambao wanafanya biashara tuje tuongee kwa ofisi. Haha ni mkutanoni, alafu je funene fundahendaje, kwa sababu huku ni kwetu, tutafanya nini mpaka tutibu hao watoto ambao hawasikii. Mimi najua wakati ule wa sungusungu kulitokea wazee ambao walikuwa jasiri sana, na chifu amesema hapa, alipoenda kule Sabaki, vijana walisema hapana, hii mtaa yetu sisi wenyewe we are taking charge. Na makiatu waho kila mmoja, wewe tunakujua na wewe tunakujua, tunataka ukanye mtoto wako, na kama mtoto wako hataacha sisi tutadili na yeye. Jarita hado kabirichire. Hapa Kingston wakati wale vijana walipovamia mtaa ulijitokeza, wakaenda nyumba kwa nyumba, wewe si mtoto wako, toa mtoto wako, anawekwa, toa mtoto wako, akawekwa, toa mtoto wake, akawekwa, wakapigiwa OCS, akaja akachukua watu, wakaenda wakaandika statement na watu wakapelekwa kotini. So ile kusaidiana ni lazima sisi tuwe kipaumbele. Unaona? Ni mtoto wako, na kama si mtoto wako ni mtoto wa jirani, ujitolee. Kama kunaenda kuandika ushahidi, mseme sisi tuko mara moja tunaenda kuandika. Hapa kimalo haha humwende 10. Kuna be kuna hola gari. Ule wakati ule tulitake charge ilikuwa asubuhi, Land Rover ya AP inakuja, ikifika jioni Land Rover ya polisi. Ba bema yele, ha nafunga ho watu iye, mtu muiye nafunga na manzi iye, na noni nikiamba richenya mali. Zi nyemere. Haya vino. Vino. Anamba tu mana pigwa kisha Mwayele ha niendete. So lazima tuungane mikono. Ni kweli ama si kweli? Lazima mimi nikiwa mbele niwe na watu kule nyuma, na chifu akiwa mbele awe na watu kule nyuma, ndo gaga kakale. Hani mwingine anda kala na malakuna na maneno. Ah, nzo.